Mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Ujambo na karibu, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Stori kubwa ni kuhusiana na maafisa habari wa timu kongwe, timu kubwa katika ligi ya NBC Premier League ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Ally Kamwe, lakini pia afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally. Leo Machi 3, 2025 ameweza kuitwa na TFF. UhondoTV tumekuwa na ripoti juu ya taarifa hiyo. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally na meneja habari wa mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe wameitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF, yani Tanzania Football Federation, kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili. Leo Jumatatu Machi 3 tayari wameripoti TFF kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hicho ndicho ambacho kimeendelea kwa kiasi kubwa juu ya afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, lakini pia afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe, juu namna ambavyo wameitwa kulingana na tuhuma ambazo wamekuwa wanahusishwa kwamba kuna makosa ambayo wamekuwa wanafanya. Tunafahamu kwamba mpira wetu Tanzania ambao tunasema kwamba NBC Premier League, tunasema kwamba asilimia kubwa imebebwa na vilabu vya Simba na Yanga, lakini hizi ni timu ambazo zinawakilishwa na wananchi, lakini timu ambazo zina wanachama wengi, mashabiki wengi. Lakini namna ambavyo Ahmed Ally anavyokuwa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vya kidigitali, kwenye vijiwe vya kahawa, kuna stori kubwa ambazo watu wanakuwa wanahusishwa maybe kwamba anahusika sana kuzungumzia Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Ally Kamwe anahusika sana kuzungumzia timu ya Simba Sports Club kwa sababu ni kama utani wa jadi ambao umekuwepo. Kwa hiyo stori kama hizo waga zinatengeneza kama interesting kwa kiasi kikubwa, lakini TFF wameona waite kwa kiasi kubwa waweze kujibu zile tuhuma ambazo wamekuwa wanahusika na sio Simba na Yanga, lakini wanakuwa wanazungumza vitu vingine ambavyo maybe watu waga wafurahishi kulingana na yale matendo ambayo wamekuwa wanayafanya. Lakini pia TFF bado wanayo nafasi ya kuweza kuwafunza au kuwashauri kwamba mambo yepi ambayo wanapasa kuyazungumza, kwa sababu stori kama hizo waga hatuoni kama afisa habari wa Pamba anazungumza Moses William, afisa habari wa Coastal Union ambaye ni Abbas Elisabeth anazungumza, afisa habari maybe wa Tabora Christina Mwagala na wengine, lakini hawa ndio maafisa habari wakuu ambao wameonekana kuzungumza mambo mengi ambayo maybe yanaweza yakawatoa watu kwenye mchezo. Na stori kubwa tunafahamu kwamba ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itakuwa inakutanisha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Inawezekana ni kutengeneza kama intention kwa kiasi kubwa, tempo ya hali ya juu kwa kiasi kubwa, kutengeneza maybe composure, hali ya utulivu, kuweza kuzungumza mambo ambayo mashabiki wanaweza wakaja uwanjani na kuweza kutazama mechi kwa kiasi kubwa, lakini katika hali ya utulivu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa anahusishwa kati ya afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, lakini pia afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuanza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa zote za kimichezo.